Pia hifadhi zetu tumebahatika kulinda wanyama adimu. Tuna wanyama adimu ambao wako kwenye maeneo haya ya hifadhi, ukiacha eneo la wenzetu la Ngorongoro na eneo la Tawa la Maswa, katika hifadhi ambazo zina wanyama jamii ya faru, hifadhi ya Serengeti ni mojawapo ambayo ina wanyama wengi jamii ya faru tunaowatunza, lakini pia na hifadhi ya kwetu ya Mkomazi. Kwa hawa wanyama kama navyosema ni adimu, na kimsingi hapa tukubaliane kwamba ni muhimu sana tukazitunza hizi rasilimali kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu tukiteleza tu itafika mahali hizi rasilimali zikapotea, kuzirudisha tunatumia nguvu kubwa sana. Kwa kihistoria kidogo, mnyama faru kwa miaka kufikia ya 80 mpaka 90 ni kama walishatoweka Tanzania, na wanyama hawa walikuwa wanapatikana maeneo yote katika nchi hii. Sasa hata katika maeneo yaliyohifadhiwa walishawindwa kiujangili, walishatoweka kabisa. Lakini neema ya Mungu ni kubwa sana, na nature it plays at its best. Kwa hifadhi ya taifa ya Serengeti mwaka 93 tulibahatika kuwaona faru jike wawili, na nature inapo play at its best, faru mmoja dume alihama kutoka Ngorongoro kwenda kuungana na hawa majike wawili. Naona sasa mambo ya Mungu yalivyo makubwa. Yaani ametoka huko Ngorongoro zaidi ya kilomita 60 70, ana sensi tu kwamba kuna warembo wawili kule. Akaenda kuungana na wale warembo. Lakini juhudi kubwa zilizofanyika za kisayansi na kiuhifadhi, hawa wanyama sasa hivi ninavyoongea hapa, kama sehemu ya juhudi zilizofanywa na TANAPA, hawa wanyama wamezaliana zaidi, wako zaidi ya 40 sasa hivi. Na hawa wanyama hawako kwenye uzio au kwenye fence kama ambao mmefika Mkomazi, tumewatengenezea uzio, fence. Wale wako wanatembea huru, kwa hiyo watalii wanawaona. Sasa mnyama anayetembea huru ni ana thamani, kipusa kile kina thamani zaidi ya dhahabu. Huyo mtu ambaye atataka kuja kuchukua hapo na huyo anayechunga. Mnaona kazi ilivyo kubwa hapo. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya Watanzania, masaa 24 askari wapiganaji walioko uwandani kule, mvua yao iwe jua, iwe usiku, iwe mchana, wanawalinda hawa wanyama. Sasa hapa inabidi sasa tusaidiane pia na teknolojia. Kuna baadhi ya wanyama tumewavalisha vifaa ambavyo vinasaidia sisi kuwaona mienendo yao ili wanakokwenda wakati wote, ili askari yule aliyeko kwenye chumba maalum cha kuangalia cha uangalizi aweze kumwambia askari aliyeko huko uwandani kama mnyama anaweza kaenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi au la. Kwa hiyo wanyama hawa kwa hifadhi kama ya Serengeti ni sehemu ya kivutio kikubwa kinachowaleta watalii kuja kuwaona, ikiwa ni pamoja na mzunguko wa wanyama jamii ya nyumbu, ambao wanyama hawa katika dunia ni jambo la kujivunia sana. Mzunguko huu wa nyumbu duniani, hakuna tukio hili ambalo linaweza kupatikana katika nchi nyingine yoyote duniani. Huko nyuma, baadhi ya nchi za Afrika na duniani huko kwingine kulikuwa kuna wanyama walikuwa wanaweza wakatembea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini kwa juhudi na maendeleo ya kibinadamu huwezi kuona hayo matukio. Tukio hili la ajabu ambalo linawafanya watu wengi duniani waje washuhudie kwa macho yao linapatikana Tanzania tu, ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na mazingira mengine ya hifadhi zilizo jirani kama Maswa au Ngorongoro, kwenye maeneo kama haya.